Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na kutafuta kukutana zote mtandao kwa mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na mwanadada TESSY Chocolate. Kuna video moja imeweza kupostiwa kwenye page moja hapa ya udaku ya kibongo bongo. Mwanadada TESSY Chocolate akiwa yuko baharini anaoga, lakini ni kama vile mtu fulani ambaye kama vile kachanganyikiwa. Sasa watu wengine wanasema kwamba jamani, hapo yeye mnaweza kuona kama labda ni kichaa, lakini hana ukichaa wowote, ila anaoga dawa na anatimiza mambo yake, anakamilisha mambo yake, anaweka safi safi. Lakini pia wengine wanasema kama jamani, hapo ni movie, wanaigiza movie, kwa sababu pia huyu dada huwa ni video vixen, ni mwanaharakati, ni mwigizaji. Kwa hiyo huenda hapo ni sini yake ambayo ni ya ukichaa. Kwa hiyo ameamua kuchukua vile. Lakini wengine wanasema kwamba jamani, kuna watu wengine wanajitoaga password hivi, inaonekana ni mwehu lakini kumbe anatimiza mambo yake. Kuna watu wanaoga barabarani, mnakaa huyu jamani mwehu, lakini kumbe hapana wewe wowote, ila yeye anatimiza mambo yake aweze kuwa sawa kama ambavyo anataka yeye. Sasa hebu tuangalie kwanza video ambayo imeweza kupostiwa na watu, afu tuone pia watu wasema nini kwenye comments baada ya video ya udada kuwa imepostiwa kwenye mitandao ya kijamii. Kama utakuangalia wasa kwamba TESSY Chocolate kimemkuta nini jamani? Wasa kwamba sie tunaona utani, kumbe ndo mwenzetu anaoga dawa. Tunaona kama vile labda ni masiara, lakini mwenzetu tayari anamaliza mambo yake huko, anaweka safi safi. Kamekonda, kamekuwa kama vile kadada ka Kisomali au wale waliokimbia vita. Wasa kwamba jamani, tuko nyumba nzima na wapangaji wote, na baba mwenye nyumba tunalia, tunamlilia Tessy wetu. Baba mwenye nyumba analilia juu ya bati. Wasa kwamba anatafuta uchizi ila uchizi haumtaki. Wasa mimi naona anaenjoy tu kichizi chizi tu jamani, anakula bata. Wasema tunaona utani, kumbe kaambiwa akaoge maji ya bahari, alafu nyewe mnaona ni utani, ila mwenzetu anatimiza mambo yake. Kuna siku niliwahi kusema Tessy ni mrembo kuliko wanawake wote TZ. Leo nikiwa na akili zangu timamu natengua kauli. Kwamba kuna siku aliwahi kusema kwamba TESSY Chocolate ni mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania nzima, lakini leo nakwambia anatengua kauli kwa sababu hana huo urembo ambao alimpatia siku hiyo na kumsifia kwamba ni mrembo TZ nzima. Wasema hawa ndio mademu wa bongo, wakikonda au wakipoteza akalio akili zao zinawaruka. Anatafuta attention kimwehuwehu jamani, huyu dada mambo yameshakuwa magumu kweli kweli. Watu wengine ambao wanaga kazi wanakosaga vitu vya kuwatrendisha, wanaamua kutafuta kiki wenyewe ili waweze kutrend. Wasema anauza t-shirt kali bei kitonga. Wasema kwamba du jamani, mtoto wa watu ananipenda kichizi, lakini mimi bado sijamaliza masomo. Wasema jamani, love the problem, utakuwa ameachwa huyu. Mnachukua ni utani, kumbe mwenzenu tayari kimeshamkuta kitu anataka kujiua. Wasema kuna matatu ila sijasema ukimwi. Wasema kwamba ila bongo wanapenda kiki wasanii wetu ni hatari. Wasema kwamba haya maumbo yanatoka kupitia sisi, lakini cha ajabu wanadharau. Sasa anavyojimwagia mchanga, je kule kuna kuwaje? Alikula bangi na ugari. Wasema hawa ndio mademu wa kibongo walivyo, akiona aongelewi anatafuta kiki ila zungumziwe. Wasema kwamba mnaweza mkaona kama utani, kumbe mwenzenu ndio masharti ya mganga, ndio anaenda mjini hivyo. Baada ya siku ngapi unamuona Tessy tayari ashakuwa tajiri. Endeleeni kukalili maisha. Anataka atengenezewe GIF au sticker, msaidieni jamani awe famous na yeye mpaka mambele huko. Wasema kwamba jamani, filamu za kibongo bana zina mambo ya ajabu kweli kweli. Aise huyu anachanganyikiwa sijui nowadays Mimi bado simpati picha hadi leo, simpati picha hadi leo. Ile clip yake aliyoipostigi kwa snap yake akionyesha kinani chake, sijui alikuwa na maana gani. Wasi kwamba libaya lenyewe wala si lizuri. Wasi kwamba Yesu anachezea chakula. Wasi kwamba anamwaza kaka Aslay jamani, mwamba ndo maana akachanganyikiwa. Wasi kwamba hamna kingine zaidi ya mapenzi yanamfanya mtu anakuwa ni kama chizi. Mimi mwenyewe shakunikuta nikatoka nyumbani nikaenda mbali kwa sababu ya mwanaume tu. Hiyo ni challenge ya nyimbo mpya ya msanii kutoka Nigeria inaitwa Jara. Wasema anaitwa Hazid. Wasema kwa jamani amechizika jamani, sehemu amechizikia sehemu nzuri. Wasema anatamani ujuha, aendelee tu kuigiza aone kama hajaupata muda si mrefu. Wasema kajizima data mitandao hii jamani, inaleta ugonjwa kikweli. Ukute mashati ya mganga aoge nyota iwake isije kuwa kama ya Mashalove. Sababu dada Tessy, utani umeniibia beseni langu jamani, tuache utani. Dada huyu shida ni nini jamani tena, mbona ghafla? Wasi kwamba I think it's a movie. Sasa jamani, mapenzi haya jamani, kwisha Tessy Chocolate wetu. Mtu anatafuta wa kujirekodi alafu unasema amekutwa na nini? Wasi kwamba watu wanafanya maisha yao, wapo kazini, nyie mnatupostia. Alisema anaenda kwa Mpalange, jamaa akamwambia twende wote, ndio imemkuta haya. Wasi kwamba mbona havui nguo sasa kama amechizi? Maana chizi gani anaogelea vizuri tu na hivyo alafu hata nguo havui. Vua nguo tuone bana, vua nguo tuone nini unachokimiliki. Anaigiza mwenyewe bwana, acheni kukimbilia na kushadadia vitu. Wasi kwamba hii ni bangi, tena bangi mbichi, kanoga dawa, anoga dawa huyo. Anatimiza mambo yake. Nyie hamjui tatizo lenu wabishi wa Tanzania. Huyo anoga dawa. Wasi kwamba sina mtoto huyu jamani, kaamua tu kujimirembe kidogo. Wasema bado hajasema. Nimempiga tukio njoni mnisevu huku. Kashombe shombe ka Kisomali haka katoto kazuri. Naona simempanda nani, ndio maana ameamua kukimbilia huko baharini zikaishe kabisa. Wasa kwamba mtoto huyu ni mzuri, akili iko kama ya kondoo. Yaani hawa wanawake bila makeup ni aisee, unaweza kuwakimbia. Wanakuwaga ni wazuri wa muda tu, lakini hawana uzuri. Sijui matatizo yake, ila nampa pole, yatapita tu jamani. Amemkumbuka Aslay, ndio maana analia. Wasema siku hizi kachangamka kweli kweli, alikuwa amepoa. Toka amejipunguza ameshachangamka mno. Mambo ni mengi kweli kweli. Kashombe shombe haka katoto kazuri, kako vizuri, hongera Tessy wetu, you are so so beautiful, mrembo. Bwana, hizi ni baadhi ya comment za watu. Asijue una maoni gani, wewe comment yako hapo chini. Kama ndo mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi mimi nakuomba usahau kusubscribe kwa kabisa. Unapata zote sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa maandishi kwa subscribe baadaye kama kengele, unagusa mara moja kwa ajili ya taarifa zote ambazo sisi kila siku kila wakati tunapita nazo. See you once you see me endapo Jah akibless kwa taarifa nyingi zaidi ambazo tunakusogezea ewe mwanafamilia wetu wa Together Online. See you once you see me again. Ciao.